Vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Yanga mambo mengi yamejitokeza kwenye mchezo dhidi ya Gwambina. Moja ya tukio kubwa ambalo lilijitokeza ni baada ya mshambuliaji wao wa kimataifa Saido Ntibazonkiza baada ya kufunga goli kutaka kuondoka uwanjani huku akimnyoshea kocha Mwambusi. Lakini pia nyota huyo wa Yanga Saido Ntibazonkiza yeye kwa upande wake amesema kuwa hana tatizo lolote na wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi, bali ni sehemu ya mchezo ambayo ilitokea jana wakati timu hiyo ikishinda mabao 3-1 dhidi ya Gwambina. Katika mchezo wa siku ya jana uliongozwa na kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi, baada ya Saido alianzia bench na aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye aliumia alipofunga bao hilo hakulishangilia. Lakini pia hali hiyo ilionyesha kuwa nyota huyo hakuwa na furaha kuanzia benchi, pia hakukuwa na mawasiliano mazuri na kiungo Deus Kaseke baada ya kuingia ndani ya uwanja. Aliweza kupachika bao la tatu kwa Yanga dakika ya 90 akitumia pasi mubashara iliyopigwa na Michael Sarpong, na baada ya kufunga bao hilo alianza kuonyesha ishara kwamba atolewe nje, jambo ambalo alilifanya ghafla huku akionekana kuvua jezi ya Yanga. Lakini pia akizungumzia swala hilo, kiungo huyo raia wa Burundi amesema kuwa ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi na tumepata hilo, tunamshukuru Mungu. Wachezaji tupo vizuri, isipokuwa muda mwingine huwa inatokea kwenye mchezo na pale mchezo unapokwisha hayo yanakuwa yanaisha. Kikubwa ni ushindi na hiyo ndiyo furaha yetu. Nakumbuka kwamba Yanga mpaka sasa hivi inafikisha jumla ya pointi 57 ikiwa nafasi ya kwanza baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Gwambina wanabaki nafasi ya 12 wakiwa na pointi zao 30. Sasa tukio la siku ya jana wengi wamelizungumza tofauti tofauti. Wengi wakizungumza kwamba ilionekana kama wamegombana na Deus Kaseke, lakini pia ilionekana kwamba yeye mwenyewe kutokana na tatizo ambalo lilikuwa uwanjani ni kwamba hakupenda kuanzishiwa benchi. Lakini pia kuna mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambaye amevujisha kilichotokea kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji huyu ambaye ametoa taarifa hiyo ameomba kwamba asitajwe yeye ni nani, lakini amezungumza kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri na ana msaada ndani ya timu ya Yanga, lakini kukataa kwake kukaa nje ni jambo ambalo halikufurahishwa mchezaji yoyote, na kila mchezaji anataka Saido aombe msamaha kwa jambo ambalo amelifanya siku ya jana, kwamba ni jambo ambalo la kusikitisha kwamba mchezaji professional wa namna ile kufanya jambo la namna hiyo. Lakini pia amegusia kwamba yeye ni nani kwenye timu ya Yanga. Mbona wachezaji wengi wamepita ndani ya Yanga na wengine kuondoka, lakini Yanga bado imebaki vile vile. Hivyo wachezaji wote wamesimama na kumtaka mchezaji huyo aombe msamaha, jambo ambalo limetokea ndani ya Yanga kwamba yeye kukataa, yani kwamba kikosi ambavyo kilipangwa kilivyoonyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Gwambina walipishana na Juma Mwambusi, lakini pia kutokana na masuala yake ya nidhamu, Juma Mwambusi hakutaka kumtumia kabisa kwenye mchezo dhidi ya Gwambina. Lakini baada ya Tuisila Kisinda kuumia ndio akapewa nafasi, jambo ambalo yeye kwa upande wake pia lilimchukiza. Lakini kama mchezaji inapaswa ajue nini cha kufanya pale anapopewa nafasi na pale anapokaa nje, basi inabidi ashukuru pia, kwani Yanga haina wachezaji ambao wamewasajili kwa ajili ya kukaa nje tu. Hakuna mchezaji ambaye walimwambia kwamba kipindi wanamsajili kwamba atakuwa anacheza tu. Hivyo wachezaji wote tumekaa na tunamtaka aombe msamaha, aombe radhi kwa tukio lile la siku ya jana. Kwa upande wako wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Swahili Media, unadhani kwa hili jambo Saido Ntibazonkiza ameambiwa kwamba aombe msamaha, je, ataomba au Yanga kwa upande wake yeye anajiona ni mkubwa kuliko Yanga na hakuna mafanikio ambayo kailetea Yanga licha ya matukio ambayo ameyafanya? Sasa hayo tunayaona ndani ya Yanga, matukio ambayo wengi hayajafurahisha wachezaji, mashabiki hawajapenda kwa tukio hilo. Mimi naitwa Chicharito JR.
Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia, na kiombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.